Nyumba ni choo ndo msemo wa vijana wa mjini bwana. Wanakwambia mwanamke shape, sura hata mbuzi anayo, au sio? Yao bana, Maslay Queen kibongobongo wamekuwa wanahangaika sana kutafuta shape. Sasa sijui wanakosa kujiamini au kwa sababu vijana wa hovyo hapa mjini wanaonekana kupagawa zaidi na wanawake wenye shape. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la Maslay Queen wa kibongobongo kwenda Uturuki kufanya surgery kwa ajili ya kuongeza shape. Hiyo ipo wazi bana, noma sana. Lakini salute kwa wanawake wote ambao wameamua kubaki na shape zao OG. That's why leo nimekuandalia listi ya wanawake 10 kutoka Bongo Master wenye shape zao original na wala hawateseki, yani fresh tu, au sio? Yao, basi kabla sijaenda kuifungua listi hii, hebu subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na mastori yote ya Bongo. Interviews na wasanii huwa zinadondoka hapa hapa. Bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa kila tunapo upload new video, right? Basi moja kwa moja tuifungue listi yetu na kuanza na namba 10, kisha tuna drop down mpaka namba 1. Unataka kujua namba 1 imekamatwa na nani? Tazama mpaka mwisho nitakufahamisha, ila jua tu kwenye listi hii Zuchu, Nandy, Ruby, Maua Sama wote wamo. So tazama ili ujue wamekamata nafasi zipi. Nafasi ya 10 imekwenda kwake Masha Love. Yes, Masha Love anatufungulia top 10 yetu. Yes, bwana Masha Love yeye ni video vixen maarufu sana kibongobongo ambaye ametokea kwenye ngoma nyingi kubwa ikiwemo Nyumba Ndogo ya Zuchu, yule bidada mwenye maziwa makubwa kwenye video ya Nyumba Ndogo. Basi huyo ndo Masha Love in case ulikuwa umfahamu, au sio? Lakini huyu yeye amezaa na Dr. Kumbuka, so ni maarufu sana kibongobongo, japo kuna time alihusishwa na kwenda kufanya surgery, au sio? So kama kwa sasa unaona kuna mabadiliko kidogo, ujue huyo si yeye bana, hiyo ni surgery. Masha Love kama Masha Love, shape hana yao. Hiyo ni nafasi ya 10. Nafasi ya 9 imekwenda kwake Jennifer Kanumba. Jennifer bana, yeye tunafahamu shughuli yake ni mwigizaji ambaye huyu yeye ni msanii mkongwe sana kwenye Bongo Movie, right? Ni yule yule Jennifer wa Kanumba. Bana Jennifer kiuhalisia shape hana, tunamfahamu, na kama maybe umemsahau, pita pale katika Instagram yake unaweza ukajionea picha zake, au sio? Yo, Jennifer katika nafasi ya 9. Nafasi ya 8 ni ya kwake Queen Darleen, dada wa WCB, si ndio? Bwana, so dada yake na Diamond Platnumz naye pia ni moja kati ya madada wa mjini wasiokuwa na shape na hateseki, havai vigodoro na wala hatujaisikia kwamba ana plan za kwenda kuongeza makalio Uturuki, si ndio? So shout kwake Queen Darleen pia, yeah, lakini shape yake halisia ndo hiyo bwana. Yeah, Queen Darleen naye pia ni moja kati ya mastaa wa kike kibongobongo ambao hawajajaliwa kuwa na shape na hawateseki, right? Bwana wa saba ni Dayna Nyange. Yo, Dayna bana, huyu ni mrembo ambaye anatoka kipande cha Morogoro. Yo, so Dayna ni moja kati ya warembo ambao by the way wanafanya poa kibongobongo mpaka hii leo, yani bado yupo katika ubora wake, ndio? Dayna ni mwembamba tunamfahamu hivyo, na by the way kama ulikuwa hujamzingatia basi huyu pia ni moja kati ya maslay queen wa kibongo ambao shape ni mtihani kwao, si ndio? Right? Unaweza ukaona mwenye picha zake hapo yao, Dayna hana shape bwana. Bwana, so nafasi ya 6 imekwenda kwake Maua Sama. Na kwa Maua pia hapa hatuwezi kubishana sana kwa sababu Maua Sama by the way tunamfahamu. Yao, sura yake si mbaya sana, lakini kwa upande wa shape no, Maua Sama bana kwa upande wa shape hanishawishi hata kidogo. Sijui kwako wewe, hebu tuambie kwenye comment hapo. Je, unamuonaje Maua Sama? Anakushawishi kwa upande wa shape? Bwana, japo hata kwa sura pia kuna baadhi ya watu Maua Sama huwa wanamkataa kiaina. So unaweza ukatuambia pia vipi Maua Sama ni moja kati ya warembo ambao unaweza ukawaweka kwenye top 5 ama top 10 ya warembo Bongo kwa upande wa sura na shape pia tuambie. Right. Watano ni Alia. Huyu ni mtangazaji wa Wasafi Media, si ndio? Bwana, huyu naye ni moja kati ya warembo wenye sura nzuri sana, anavutia yani kisura, lakini kwa shape hapo kidogo amenyimwa, au sio? Mungu akupi vyote na wala hakunyimi vyote. So huyu amepewa sura, amepewa mvuto na nini, lakini kwa upande wa shape hapana bwana. Bwana, so mwanetu Chibu Dangote Diamond Platnumz design kama vile hafagilii mishape, au sio? Kwa sababu unaweza ukaona yuko na Zuchu right now, Zuchu naye pia ni moja kati ya warembo ambao shape kwao ni mtihani, hana shape yule bana. Lakini pia Mondi ashahusishwa kupita na Alia. Alia naye pia unaweza ukaona shape kwake pia ni mtihani. Yeah, so mambo iko hivyo bwana. Bwana wanne ni Ruby. Tunaendelea kushuka au sio? Yo, kwa Ruby hapa napo pia hatuwezi kubishana. Ruby ni moja kati ya warembo ambao wanafanya poa katika muziki, akijulikana zaidi kwa live performance, ana sauti nzuri kinoma, lakini ndo hivyo bana. Mungu akupi vyote, kapewa sauti na nini, anajua kuimba, lakini kwa upande wa shape hapo kidogo amenyimwa. Noma sana, na hata aliopewa sura na shape na sauti pia kuna kitu chake ambacho amenyimwa. So hatuwezi kumkosoa Mungu, au sio? Ni bwana kuletea listi tu hii, sio kwamba namkosoa Mungu. Unajua kuna baadhi ya watu huwa wanagubu, washaanza kusema wanamkosoa Mungu na nini. Hapana. Yo, nafasi ya tatu imekwenda kwake Tunda Cappuccino, right? Ni Tunda huyu huyu wa Whozu unayemjua wewe, si ndio? Baby mama wa Whozu ambaye alizaa naye. Yo, so huyu naye ni moja kati ya warembo ambaye wapo hot sana hapa Bongo mpaka hivi sasa, lakini kwa upande wa shape pia Tunda Cappuccino tusiseme uongo bana, Tunda ni moja kati ya warembo ambao wamekosa shape. So unaweza ukaona pia picha zake na ukathibitisha mwenyewe kwamba Tunda pia ni miongoni mwa warembo ambao by the way hawana shape kubwa kivile. Yani hapa tunazungumzia wo wo wo. Noma sana. Tunda katika nafasi ya tatu. Nafasi ya pili ndo halali yako hivi sasa, nayo imekwenda kwake Nandy, lakini hii bwana imekuwa na utata kidogo, that's why ikakamatwa na watu wawili. Unataka kujua kuna nani mwingine hapo? So mwingine bwana, huyo ni Gigy Money. So Gigy na Nandy wote wamekamata nafasi ya pili. Tunafahamu hawa ni mahasimu wa kitambo sana, yani hawaelewanagi. Gigy na Nandy wana beef lao la milele, au sio? Sijui linaweza likaisha lakini, au sio? Yo. Ewa Nandy katika nafasi ya pili. Nandy tunamjua naye pia ni moja kati ya warembo ambao wako poa sana kibongobongo. Yeah, kila mwanaume anaweza katamani kuwa na Nandy, lakini kwa upande wa shape Nandera hana shape bwana. Yeah, so unaweza ukaona hata picha zake hapo, sio kwamba tunamsingizia. Ameingia katika listi hii kiuhalali kabisa, lakini Kiki ni Gigy bwana, yeye ni mvaa vigodoro maarufu sana kibongobongo na huwa hafichi. Gigy ashaisema kwamba yeye vigodoro kwake ni kawaida, hawezi akatoka kwenda kuonana na Aunty Ezekiel ama kuonana na Mama Paula, I mean Kajala, watu wenye shape zao, alafu yeye akiwa hana shape. By the way anashindwa kujiamini. So ili kutafuta confidence, Gigy ashai kuonesha mpaka kigodoro alichokivaa kwa waandishi wa habari kikamulikwa na kamera. So utamwambia nini Gigy wewe? Nafasi ya kwanza ndio ilosalia hivi sasa ambayo imekwenda kwake Zuchu bwana. So by the way, hii hatuwezi kushangaa wala kubishana. Zuchu ana deserve kuwa nafasi ya kwanza. Labda wewe unaweza ukatuambia, je, unahisi Zuchu yupo nafasi ya kwanza kimakosa ama unadhani labda nafasi ya kwanza hapo tungemuweka nani? Maua Sama? Ama tungemuweka Ruby? Lakini mimi nimeona Zuchu bana katika nafasi ya kwanza ana deserve kabisa. Zuchu shape hana. Ya ukimzingatia, ukimwangalia vizuri unaweza kugundua kwamba huyu ni piwa namba 1 Zuchu. Yo, so hii ndo top 10 yetu ya warembo wa kibongobongo wasiokuwa na shape na hawateseki, hawavai vigodoro na hawajawahi sema kuwa wanaenda Uturuki kuongeza makalio. Salute kwao, mimi nimewakubali, au sio? Vipi kuhusu wewe? Unawa appreciate ama unawashauri wakaongeze makalio kama wenzao? Hamisa Mobetto ameongeza makalio na maslay queen wengine kibao, lakini hawa wameamua kubaki na shape zao OG. Naitwa Charles Skills. Haya ni mastori ya Bongo. Subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, bonyeza alama ya kengele ili uwe unapata taarifa kila tunapo upload video mpya.